Kuweza kumzungumzia Harmonize siku ya jana. Sasa leo rasmi Harmonize na yeye ameamua kufichua siri zote za Kajala. Ameamua tu kwa Waswahili wanasema Harmonize ameamua kumvua nguo Kajala, kwa sababu siku ya leo Harmonize ameweza kufichua siri zote za Kajala kwenye waraka mrefu ambao aliweza kuandika. Ndani ya waraka wa Harmonize ameweza kumsema Kajala kwamba ni mzee, atafute mwanaume wa rika yake, hata akipata mganga wa kienyeji basi awe naye huyo mzee mwenzie. Lakini pia kingine ambacho ameweza kukiongea Harmonize, amesema kwamba Kajala na mtoto wake Paula walikuwa wakikaa kwenye gesti za dola 40, yani gesti za kimaskini, lakini baada ya kukutana na Harmonize mambo yakawa yamebadilika. Lakini pia jambo jingine ambalo ameweza kufichua Harmonize siku ya leo ni kwamba kadi ya gari, kwamba ile range ambayo aliweza kupewa Kajala ni kwamba hakupewa umiliki halali, lakini kilichofanyika ni kwamba Kajala aliiba kadi ya gari. By the way, hili tutaenda kulichambua vizuri na utaweza kulielewa. Lakini pia Harmonize anasema kila siku anaitwa chizi, yani Kajala amekuwa akimuita chizi Harmonize. Sasa Harmonize anasema yeye Harmonize aliweza kujenga fensi nyumbani kwa mama yake Kajala huko Kimara. Anasema kipindi anamjengea fensi mama yake Kajala, alikuta nyumba ya mama yake Kajala imekaa kama vyoo vya sokoni, yani nyumba ya mama mzazi wa Kajala, yani muonekano wake ni kama vyoo vya sokoni. Hiki ndo alichokiongea Harmonize. Baada ya kuona nyumba ya mama yake Kajala inaonekana vibaya, basi yeye Harmonize akajenga fence kwenye nyumba ya mama wa Harmonize, kwenye nyumba ya mama wa Kajala ili ionekane vizuri. Lakini pia Harmonize amefichua kwamba Kajala amekuwa akienda nyumbani kwa Harmonize kwa ajili ya kuomba msamaha, lakini amekuwa akifukuzwa na walinzi pale getini. Hili ameweza kulifichua Harmonize siku ya leo. Lakini pia Harmonize amefichua kwamba Kajala aliweza kukata tiketi ya gari akamtumia mama wa Harmonize ili mama wa Harmonize atoke Mtwara aje Dar es Salaam kwa ajili ya kumwombea msamaha kwa Harmonize Zeni waweze kurudiana. Lakini pia bwana Harmonize ameendelea kufichua vitu vingi sana. Anasema Kajala amekuwa akimuita Harmonize chizi, lakini leo hii Kajala anatumia simu ambayo alinunuliwa na chizi. Kwa hiyo unaniita chizi afu mimi ndo ambaye nilikununulia simu. Yote hayo ameweza kuyafichua huyu bwana Rajabu ambaye ni Harmonize. Lakini pia Harmonize amefichua kwamba huyu Paula ambaye ni mtoto wa Harmonize, zile tuhuma zote ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Harmonize alitembea na Paula, Harmonize leo ameamua kufichua kwamba sio Harmonize ambaye alimtafuta Paula ama alimuapproach kumtongoza Paula, bali mwaka 2017 Paula yeye ndiye ambaye alikuwa anamtongoza Harmonize. Unaona? Kwa hiyo kwenye waraka huu kuna siri nyingi sana ambazo Harmonize ameweza kuzifichua. Sasa na kwenda kukuchambulia vizuri ili uelewe kwenye huu waraka mzito ambao ameweza kutoa Harmonize siku ya leo. Niko na mchambuzi hapa atakwenda kuchambua vizuri sana huu waraka mzito ambao ameweza kuandika Harmonize ama kufichua siri zote ambazo zinamuhusu Kajala. Tukianza na hapa ambapo Harmonize amesema tafuta bwana mzee mwenzio hata awe mganga wa kienyeji ili akusitiri. Ili unaweza ukalizungumzieje mchambuzi Harmonize kumuita Kajala ni mzee?
Kwanza ni kauli ambayo imetolewa na Harmonize, lakini pia tukirudi nyuma kidogo, huyo huyo Harmonize ndio aliyemwimbia wimbo Kajala kwamba na kasura kaupole, miaka nenda rudi azeeki. Kwa tunaona mtu yule yule mmoja anatoa kauli mbili tofauti. Mwanzo alimsifia hazeeki, lakini leo hii baada ya kuachana anasema amezeeka. Sasa tunaanza kuchambua hapo kwamba anaongea wakati gani? Anaongea wakati ambao tayari wamefanyeje?
wameshakosana. Ni maneno ya kawaida ambayo wapenzi wengi au wanandoa wengi wanapokuwa wameachana, mara nyingi wakishindwa kuzuia hisia zao wanakuwa wanazungumza vitu kama hivyo hapo. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, ni kweli Kajala ni mzee kulingana na umri wake ukilinganisha na Harmonize. Kwa naweza nikasema yupo sawa. Harmonize anaposema Kajala ni mzee atafute wazee wenzie, ni sahihi kabisa. Kajala ni mzee kama alivyosema Harmonize.
Sawa, anasema Kajala kauza gari, kauza renji, ameenda kununua kufanya biashara ya vyupi huko China. Kanunua vyupi China, kaleta Dar es Salaam. Hili unalizungumzieje?
Inawezekana kukawa na ukweli kwa sababu Harmonize ameishi na Kajala kwa muda mrefu, pengine anafahamu namna gani anaweza kafanya ili kuweza kujipatia kipato. Anafahamu vyanzo vya mapato vya Kajala ni vipi na vipi, labda anafahamu Kajala hawezi kuafford kwenda China kununua bidhaa yoyote ile kwa namna yoyote ile, labda ile range ambayo alimpatia ndio ambayo imemsaidia yeye kufungua hiyo biashara ya vyupi kama alivyoeleza Harmonize. Kwa kauli hiyo inawezekana ikawa na ukweli ndani yake au ni kauli ya hasira. Na tukisema tuseme ni ina ukweli kwa sababu imetoka kwa Harmonize, pengine vile vile na kauli za Kajala nazo tutasema zina ukweli kwa sababu zimetoka hao watu wawili wote walikuwa wakiishi pamoja. Kwa hiyo inawezekana kweli kwa sababu tayari Harmonize alikuwa akiishi na Kajala. Kwa kuna uwezekano mkubwa anachokisema kikawa na ukweli ndani yake.
Okay. Sawa, kingine bwana Harmonize anasema alijenga fence nyumbani kwa mama wa Kajala. Yani baada ya kwenda nyumbani kwa mama wa Kajala akakuta nyumba inaonekana kama choo cha sokoni. Nafahamu unajua namna ambavyo vyoo vya sokoni vinaonekana. Fahamu.
Nafahamu vizuri namna vya sokoni vilivyo.
Sasa Harmonize anasema baada ya kuona nyumba ya mama wa Kajala inaonekana kama choo cha sokoni, akaamua amjengee fence, ajenge fence kwenye nyumba ya mama wa Kajala, at least muonekano basi ubadilike, muonekano uwe mzuri. Lakini anashangaa kwa nini mimi nilijenga fence kwenye nyumba ya mama wa Kajala, lakini leo huyo mwanamke ananiona mimi chizi? Why?
Hapo sasa binafsi naweza nikasema Kajala anapokuwa anamzungumzia Harmonize, kuna mambo pia akumbuke kama kuna mazuri ambayo Harmonize alishawahi kuyafanya. Unajua, unapokaa na mtu haimaanishi kwamba atakutendea mazuri tu. Kuna wakati anateleza, anakuwa na mabaya yake, lakini unapoamua kuzungumza kwa jamii, basi zungumza mazuri yake, zungumza na mabaya yake. Sasa hapo Harmonize ni kama anamkumbusha, mimi unaniita chizi, lakini mimi chizi na uchizi wangu ndiye ambaye niliona nyumba ya mama yako ikiwa katika hali mbaya, nikatoa pesa zangu nikaboresha. Mimi huyu ambaye unaniita chizi nilifanya haya na haya na haya. Kwa Harmonize ni kama anaendelea kumkumbusha mazuri ambayo aliwahi kumfanyia Kajala wakati ambapo hapo kwenye mahusiano pamoja. Kwa katika hilo naona yupo sawa na amenyoosha kabisa.
Sawa, kuna kingine anasema bwana Kajala amekuwa ni mtu wa kuenda sana nyumbani kwa Harmonize kuombaomba msamaha, lakini amekuwa akifukuzwa na walinzi. Unaweza ukalizungumzieje hili?
Ni maneno ya Harmonize ameyasema. Hatuna uhakika kama kweli Kajala ameenda nyumbani kwa Harmonize, lakini siku zote wapenzi wanapokuwa wanaachana ama ndoa, inategemea nani amemwacha mwenzie. Siku zote yule ambaye ameachwa mara nyingi kama naona bado upendo upo ndani yao, inakuwa ni rahisi zaidi kwa kufanyaje, kutafuta suluhu ili mambo mengine yafanyeje, yaishe. Na Harmonize anavyoeleza hivyo, inawezekana kweli Kajala anaenda nyumbani kwa Harmonize kuomba msamaha, lakini mambo yamekuwa ni magumu, na kuomba msamaha si jambo baya. Kwa hiyo kama kulikuwepo na kitu kama hicho, Kajala alikuwa anafanya jambo zuri tu kurejesha mahusiano yake, na inaonyesha kwamba bado Kajala anampenda Harmonize na ndio maana anaendelea kuomba msamaha. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Harmonize bwana leo ameamua kutupa exclusive. Anasema kwamba Kajala alituma tiketi kwa mama wa mzazi wa Harmonize ili mama wa Harmonize asafiri kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumwombea msamaha Kajala.
Hili kalizungumza Harmonize kupitia walaka wake mzito. Pengine mchambuzi wangu unaweza ukalizungumziaje hili jambo?
Unapokuwa unatafuta suluhu, mara zote unakuwa unahangaika kutumia mbinu mbalimbali ambazo nahisi zinaweza zikapelekea kile ambacho unakihitaji kwa wakati huo kikawa sawa. Kajala alikuwa anatumia mbinu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba mahusiano yake na Harmonize yanakuwa sawa, na ndio maana tunasikia alienda getini akagonga sana, lakini mambo yakaenda tofauti. Kwa maana hiyo, swala la yeye kutuma tiketi kwa mama yake mzazi Harmonize aje Dar es Salaam ili azungumze na mwanae, mapenzi yao yaendelee, hiyo ilikuwa ni mbinu mojawapo ya kumtafuta mtu wa karibu zaidi ambaye anahisi Harmonize anaweza kumsikiliza mama yake, Harmonize anaweza kumsikiliza mtu huyu na huyu na huyu. Na nadhani hiyo haikuwa mbinu yake ya kwanza Kajala. Pengine aliwatumia watu wengine wa karibu zaidi na Harmonize ilishindikana, akaamua aende mbali zaidi, aende kwa mama yake mzazi. Kwa hiyo katika mahusiano mengi yanatokea mambo kama hayo. Kwa hiyo itakuwa si jambo la kwanza kutokea kwenye mahusiano ya Harmonize. Watu wengi wanatumia wazazi ama wazee wenye busara ama majirani, marafiki kutafuta suluhu. Kwa hiyo Kajala inawezekana kabisa kama alimtumia tiketi mama Harmonize aje ili wasuruhishe walipokosana na mapenzi yao yaendelee kuwa shanta shanta.
Na hii kauli ambayo ameizungumzia mwishoni Harmonize, ametumia kauli moja, amesema mtu mzima, amesema mwizi mtu mzima. Hii unaioneje kwamba anamtuhumu Kajala ni mwizi au kuna nini?
Hapo sasa mwenyewe binafsi sijamuelewa Harmonize amemaanisha mwizi kwenye wizi wake upo kwenye nyanja gani, lakini ni mwizi.
Lakini ni mwizi.
Hata mimi katika pitapita kwenye mtandao wa kijamii nimekutana na huo waraka wa Harmonize na nimeona hiyo statement anasema mwizi mtu mzima. Sasa sijajua sasa hapo hayo mambo mengine pengine wanajuana wenyewe ya ndani zaidi, hatuwezi kufahamu kwa nje.
Na ile kauli ambayo anasema amekuwa akisikia sana lawama ambazo anatupiwa kwamba amekula mama na mtoto, mama na mtoto, kwamba alitoka na Paula, mambo ya zima taa. Ameamua afafanue kwamba si kwamba yeye alikuwa anamtaka Paula ama alimtongoza Paula ama ilikuweje, ila anadai 2017 Paula kipindi anasoma ndiye ambaye alikuwa akimsumbua Harmonize. Ni kama Paula alikuwa anamapproach Harmonize, lakini Harmonize aliona ni mtoto mdogo na bado anasoma, kwa hakumzingatia. Hili ndugu yangu umeliona na umelielewa?
Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamuumiza sana Kajala ni pamoja na hayo maneno ambayo ameyazungumza Harmonize kuhusiana na Paula. Unajua yote kwa yote wana urafiki, tunafahamu Paula na mama yake wana urafiki sana. Kwa hiyo kitu alichokizungumza Harmonize kama mama yake hakuwahi kukijua kabla kitamuumiza sana, na hili pengine linaweza likazua mtafaruku baina ya Kajala na mwanae Paula. Mwanzo kwa jinsi ambavyo maelezo yalikuwepo, iliaminika kwamba Harmonize alikuwa anamtongoza binti wa mpenzi wake, kitu ambacho jamii yote ilitafsiri kwamba ni tabia ya kishenzi, hakuwa mtu muungwana. Lakini leo ameamua kuweka wazi kwamba yeye sio mtu wa namna hiyo na kama ambavyo anafikiriwa hivyo. Ameeleza mambo yote kwamba Paula ndio mtu wa kwanza kumtafuta yeye, yeye hakuwa na muda na nani na Paula. Anaendelea kufungua mambo mengi. Unajua siku zote hata wewe unapokuwa unakosana na mtu wako wa karibu, usiwe mwepesi sana wa kuzungumza zungumza mabaya yake. Pengine ufahamu yeye anakusitiri kwa kiwango gani, pengine ana mabaya yako zaidi. Ndio hiki ambacho kinamtokea leo hii Kajala. Kwa muda mrefu Harmonize tumeona akiwa kimya, hamzungumzii, lakini sasa anasema amelewa na ameamua aanze kuzungumza vile ambavyo tulikuwa hatuvijui. Wapo watakaomnyoshea vidole, wanaume tunatunza vifuani, lakini mwanaume pia naye ni binadamu wa kawaida, ana moyo, ana nyama, ana damu kama ilivyo mwanamke. Sasa ameamua kufunguka mambo mazito. Tunaona statement kama hiyo ya kwamba Kajala Paula alikuwa anamtafuta Harmonize na ameeleza wazi kwamba mazungumzo ya zima taa haikuwa mara ya kwanza, ni mara nyingi wamezungumza mazungumzo kama yale.
Basi natosha, natosha. Kivumbi leo.
Moto utawaka.